Hello my dear friends, habari marafiki, how is everyone? How was your weekend? Karibuni tena kwenye channel yangu Cook with Mamu Mia J. Welcome once again to my channel Cook with Mamu Mia J. Karibuni, leo tupike mahamri ya custard. Okay, karibuni sana tupike mahamri matamu. Makinika na mimi tupike mpaka mwisho wa pishi hili. Na haya ndio mahitaji yetu: unga vikombe 2, custard powder vijiko 3, milk powder vijiko 3, iliki kijiko 1.5, hamira vijiko 2 vya chai, mafuta ya uto robo kikombe, sukari vijiko 4 vya mezani na maji yetu ya uvuguvugu ya kuchanganyia. Maji ya uvuguvugu sio ya moto. So nitaanza na kuweka unga kikombe cha kwanza, nitaweka na kikombe cha pili, nimetumia measuring cup. So 2 cups. Nitaweka custard vijiko 3 vya mezani, 3 tablespoon, na nitaendelea kuweka na maziwa milk powder. Nimetumia maziwa ya Nido, maziwa ya powder vijiko 3 vya mezani, 3 tablespoon, na nitaweka yeast hamira vijiko 2 vya chai, 2 teaspoon, na nitaweka iliki cardamom half teaspoon, kijiko nusu kijiko cha chai, na nitaweka pia sukari vijiko 4. Hii ni sukari vijiko 4 vya mezani, 4 tablespoon sugar. Okay, sasa nitakoroga koroga vizuri vishikane hapo vizuri kila kitu, and then tutaanza kuchanganya. Tutaweka na mafuta yetu pia, cooking oil. Mimi nimetumia vegetable oil, lakini unaweza ukatumia mafuta yoyote ambayo watumia kwa kupika, ni mazuri, hayana neno. Na hapa tutaanza kuchanganya unga wetu. Tutatumia maji ya uvuguvugu kukorogea unga wetu. Tutakoroga kidogo kidogo kama hivi, na mimi mahamri yangu si mengi. Sasa hapa tutaukanda unga wetu, tumeuchanganya sasa tutaukanda ili uzidi kulainika vizuri, mahamri yawe malaini vizuri. Okay, tumeukanda unga wetu na hautachukua muda kwa sababu ulikuwa tumeukanda tayari na mashini. So hapa nitaviringa miviringo miwili, nimepata madonge mawili kama hayo. Na sasa tutaenda kwenye step ya kusukuma mahamri. So yes, karibuni leo tupike pishi letu la mahamri ya custard na maziwa ya unga. Na hapa nitaanza kusukuma mahamri yangu madonge iwe circle kubwa vizuri, alafu tutaenda kukatakata mahamri yetu. Kama unavyoona tasukuma mahamri, lakini usisukume ikawa nyembamba kama chapati. Sukuma iwe nene kiasi, si nene sana na si nyembamba, yani iwe na medium depth, iwe kama hivyo unavyoona, si nyembamba na si nene. Okay, sasa ukimaliza kusukuma hivi tutaenda kukata. Utatumia kifaa cha kukatia, lakini waweza ukatumia pia kisu, na unaweza ukatengeza kukata kwa shape yoyote mwenyewe mapenzi yako, shape ambayo unapenda. Lakini leo mimi nimependa mahamri ya circle ya round, kwa hiyo nitatumia kifaa changu hiki cha kukatia. Na yes, karibuni sana wapenzi kwenye channel yangu Cook with Mamu Mia J. Tupike pamoja. Leo tunapika mahamri ya custard, mahamri mazuri, matamu na laini. Asanteni pia subscribers, returning members. Thank you very much for supporting me. Muendelee kunisupport. Kama wewe huja subscribe, basi tafadhali usiache kusubscribe. Tupike pamoja mapishi rahisi na mazuri na matamu sana. Okay, sasa hapa nimesukuma donge langu lile la pili. Nimemaliza hapo, naliweka vizuri. Sasa nitaendelea kukata mahamri yangu kama vile mwanzo. Okay, tengeza circle nzuri maridadi kama hivi. Okay, sasa tukate mahamri yetu. Donge sako limekuwa nzuri. Tukate sasa mahamri yetu kama hivi. Unaweza ukatumia kisu ukakata yale manne, lakini manne yanabidi circle yake iwe pia sio kubwa kama hivi. Na hapa tumemaliza kukata na kupanga mahamri yetu kama unavyoyaona yapendeza. Sasa tutayawacha mahamri yaumuke. Okay, Tutafunika mahamri yetu na kitambaa kama hivi kisafi. Hii ni kitchen towel yangu. Nitafunika hivyo niache kwa saa 1 mpaka saa 1:30. Okay? Wow, sasa saa 1:30 nimerudi. Mahamri yangu yameumuka vizuri kama unavyoyaona, yameumuka, yako tayari kwa kuchoma. Sasa tutayarishe kuchoma mahamri yetu. Okay, na hapa nimeweka mafuta, nitajaribu hiki cha kwanza cha kusukwa nione kama mafuta yangu yako tayari. Mafuta yamepata lakini hayajakuwa makali, so tutakichoma hiki kwanza, tusubiri mafuta yapate. Mahamri yataka mafuta yapate vizuri moto, kwa sababu yakiwa hayakupata mafuta yataizama ndani. Sasa hapa mafuta yetu yamepata vizuri, naona mahamri yanachemka vizuri. Ukiweka tu hamri linaanza kuchemka, ndio utajua mafuta yameshapata moto. Sasa yes, tuchome mahamri yetu. Mahamri matamu mazuri yapendeza. Karibuni sana kwenye pishi langu la leo la mahamri ya custard. Nitakoroga koroga kidogo hivyo nigeuze ili yasiungue upande mmoja. Nataka yawe na rangi nzuri ya kuvutia na ya kupendeza pande zote mbili. Kwa hivyo nitageuza geuza mahamri yangu vizuri moja moja kama hivi, yawe na kala nzuri ya kuvutia. Yenyewe ni matamu, yapendeza, yavutia. So hapa mahamri yetu nimegeuza yachemke, yaive na ule upande mwingine wa pili, yapate ile kala nzuri. So yes, asanteni sana subscribers. Msiache kunifollow kwenye social media pale Facebook natumia Cook with Mamu Mia J, mapishi yetu, na pale Instagram natumia Cook with Miaj. Utanipata pale, tunaweza tukawa marafiki kwa social media, itapendeza pia, itakuwa vizuri. Na asanteni sana pia kwa kusubscribe. Tafadhalini msiache kulike na kushare recipes zangu, ni rahisi lakini ni tamu sana. So yes, hapa mahamri yetu yako tayari, nitayatoa kwenye mafuta yasizidi kuwa meusi. Mimi napenda kala hii. I hope mume